Mtazamaji wa Wajina TV, leo nimefika studio za KARES Studio ambao wanahusika na kurekodi nyimbo za audio, lakini pia nyimbo za video. Na leo tutapata wasaa kumsikiliza producer ambaye anapatikana hapa hapa studio za KARES. Bana bro, mambo vipi?
Poa, vipi mambo?
Poa kama kaa.
Kama kawa, niambie.
Kwanza kwa watu ambao hawakufahamu, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Producer Kameta, Producer Kameta, Producer Kameta. Yes.
Producer Kameta.
Yeah.
Wewe ni producer mzoefu sana na leo sasa tunaiona studio yenu ya KARES ipo wilayani Kasulu.
Yeah.
Ni kwa nini hasa mmeamua kufanya kitu cha namna hii?
Unajua sisi tumekaa sana Dar es Salaam, pia tuna Tanzania ina vipaji vya watu wengi, wasanii wako wengi sana, hasa mkoa wa Kigoma ina vizazi vingi vya, yani ina watu wengi sana wenye niseme wenye vipaji hasa kwenye mziki na kwenye mpira. Sasa mimi kwa sababu niko kwenye music nikaona ngoja tuje tufanye kitu hapa katika wilaya Kasulu.
Back in days kuna wakati ambao niliwahi kukuona na Mani Water. Wewe na Mani Water mmekaa vipi au
Water ni kijana wangu, bado ni mdogo wangu, niko naye na tunafanya naye, na muda anaweza tutakuwa naye pia, atakuja huku kwa sababu huku yeye Mani Water ni huku ndo kwao kabisa, ndo amezaliwa hapa, anatokea hapa Kasulu. Yeah. Aitwa Vomo, sio anaita ni Vomo, ana jina lake yani Voma ndio Mani Water, Voma ndo Mani Water ile.
licha tu ya chakula cha mziki ambacho umekuwa umeplani kukifanya hapa kwa wilaya ya Kasulu. Kuna mziki gani na ni msanii gani ambao umewahi kufanya naye ngoma kali na ngoma zipi ambazo umewahi kufanya vizuri kupitia kwenye mkono wako?
I say, yani kusema kweli ni historia ndefu kidogo. Nimeanza kufanya muda mrefu mno, muda mrefu toka mwaka nafikiri 98, mwaka 98 ndo nimeanza kufanya production. Na kipindi hicho tulikuwa tunatumia muziki analog, sisi ndo tulitoka kwenye mambo ya analog kwenye digital kutumia size PC. Yeah, ndo tumeanza miaka hiyo, lakini kazi nimefanya ni nyingi, lakini kazi ambayo iliweza kunitambulisha kwanza ilikuwa ya Mr Nice, zile Kidalipo, Fagilia, Kikulacho, zile kazi ambazo zilikuwa zimenitambulisha mimi. Na kipindi kile unajua tulikuwa na watu wanatumia nini tape kipindi kile, na muziki ndo walikuwa mchimbuko linaanzaanza kipindi hicho miaka 90 kuja huku mbele. Na sisi tulichokuwa tumefanya tuje tofauti, tutengeneze music ya kuimba. Lakini kabla pale watu walikuwa wanafanya hip hop zile nyeusi za kuchana zile ngumu kabisa zile. Lakini sisi, mimi na mwenzangu Mr Nice tulisema kwamba ngoja tuje tofauti. Ndio tukatengeneza style yetu ile Takeo, kama umeshaisikia ile. Tukafanya vile. Baadaye nikafanya kama kuna dogo moja alikuwa Twanga Pepeta anaitwa Super Danger. Baada ya pale nikamfanyia kazi bwana mmoja anaitwa Mesb marehemu Mesb. Na baada ya pale nikamfanyia Kingwendu ile Mapepe. Baada ya pale nikamfanyia Richi Richi Longomba ya Funguo.
Ile funguo nitaipata wapi?
Baada ya pale nikafanya kazi nyingi nyingi, lakini baadaye nikaanza kufanya nyimbo za gospel pia. Na nyimbo yangu ya kwanza ya gospel, kwa sababu ndio nilikuwa na kipindi kile music ya gospel ilikuwa haichezeki, ilikuwa kwa kwaya kwaya sana. Mimi nikaja na mfumo fulani watu wanacheza sasa. Ndo kazi yangu ya kwanza kabisa nikampigia Bone Mwaitege ile Utanitambuaje kama nimeokoka. Nikaifanya ile ikafanya vizuri sana. Na baada ya pale nikamfanyia Ambwene Masongwe, ile Majaribu ni Mtaji. Nikamfanyia Bahati Bukuku Waraka, ile Waraka wa Amani ile reggae zile. Nikaja baada ya pale nikamfanyia Neema Mwaipopo ile Sipati Picha, Raha Jipe Mwenyewe, nikazigonga mwenyewe zile. Alafu baadaye nikaja nikamfanyia Nyuki ile Utanitambua na ile no ile Bwana Yesu nitegemeo, Bwana Yesu ni tegemeo langu. Ehe. Alafu baada ya pale nikaja nikamfanyia Enoch Jonas Zunguka Zunguka ile. Baada ya pale nikamfanyia Martha Baraka. Nimefanya yani Kwa kiufupi nimeona watu wengi sana kusema kweli.
Kwanza big up sana, wewe ni bonge la producer kwa sababu ngoma nyingi ambazo unaonekana umezifanya zilifanya vizuri pia na mpaka kesho bado zinafanya vizuri.
Sana.
Unafikiri kuna kitu gani ambacho ni special unakifanya kuliko maproducer wengine?
Tofauti kuna tofauti ipo mimi na maproducer wenzangu. Mimi napenda kwa sababu kusema kweli napenda sana muziki ya Kiafrika. Afrika, alafu napenda sana hisia. Ndio maana mtu kama unaona hii hapa kwa mfano hii mimi nilikuwa natengeneza tu hapa, lakini nikuonyeshe kwa mfano. Simuona hapa naweza nikasema ngoja nipige saxophone. Unaona? Let's say. Yani
Baba, hiyo style gani?
ai ni nime yani hapa nimechanganya unajua kama hapa kuna chop za na lakini mimi nimechanganya changanya tu hizi scale nilikuwa napita ni za jazz kidogo.
Yeah. Okay.
Scale za jazz.
Tuzungumze na wasanii wa Kasulu sasa. Wategemee kitu gani kutoka kwa producer mahiri kama wewe?
Kiukweli kuna jambo tutafanya tu zuri kikubwa, kwa sababu mimi naamini watu wa Kigoma wanafanya vizuri.
Okay.
Mani Water mwenyewe anafanya vizuri, ni bonge la artisti na ni producer mzuri, ni kati ya wanafunzi wangu.
Na yeye atakuja.
Ya atakuwepo, utakuja atafanya kama kuna jambo lolote utafanya hapa, unapeleka kule kazi, atakuja hapa mwenyewe tunafanya kazi, tunashiriki, tunashare. Yuko Say Records kama umeshamsikia, wote wale vijana wangu ambao kwa sababu mimi ni kakao. Kwa hiyo hata hapa tukiona kuna mtu yuko vizuri na anafanya music yuko vizuri na hakika kabisa atakuwa katika mikono sahihi. Unajua shida moja ya watu wanafanya kazi lakini wanakuwa na mapungufu kiutaalamu, ndio maana wakongwe huo tunaelewa nani, I mean tunajua matatizo ni nini. Unaweza kama mtu anaimba vizuri lakini lafudhi yake inakuwa matamshi, yani spelling zile, unaona furaha atasema sasa furaha badala ya furaha. Unaona kuna vitu vidogo vidogo hivyo na scale, kutafuta melody ambazo mtu ni rahisi kuzishika. Ya, na music kutoka hapo iende wapi, kwa nani, watu gani wanaweza wakapush kazi.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi niombe tu watu wa Kasulu watoe ushirikiano tu.
Okay.
Ya, na wasiogope. Mimi niko kawaida. Niko kawaida. Kwa sababu sisi wote ni binadamu, umeona? Kwa hiyo wasije wakaogopa Kameta, producer Kameta au Mani Water, sijui Kombinenga, sijui nani, yani kuna wengine wanakuwa na hofu mpaka ile wanashindwa kutoa ile hisia zao. Kwa sababu music ni kutoa hisia zile ziko ndani. Unaona? Na watu wa Kigoma mimi ningeweza kuambia kwamba wakija kwangu mimi kama mimi kwangu, wasije na idea kwamba wanataka, wananiambia bana nataka nifanye nyimbo kama fulani. Umemsikia nyimbo msanii fulani. Ile kusema kweli ile inakuwa inakushusha, inakupa, haikupi feeling yako wewe. Napenda msanii anakuja anasema tufanye kitu fulani, unaonaje tufanye music gani ambayo ikatupushi. Mimi ninachohitaji ni sauti ya msanii. Tufanye music gani tunaitengeneza wote pamoja. Yeah.
Utaratibu wa kufika hapa kurekodi, labda pengine producer studio kubwa kama hii, gharama huwa zinakuwa kubwa au gharama zake zikoje? Na namba yako ya simu labda, au kama kuna namba ya ofisi pia.
Hapa kwa hapa kwa sababu kuna management na prices za huku sijui. Kwa Dar es Salaam tunavyofanya ni tofauti na huku ni mkoani, huwezi kusema prices za huku na za town ziko hivyo. Labda ni mtu akija pia huwa tunaangaliaga na msanii mwenyewe. Kwa mimi uzoefu wangu lazima msanii nije nimsikilize kwanza and then naweza nikabagain.
Yeah, okay. So kuna time ambapo utampenda msanii utafanya naye for free.
Tukafanya tukajua hii ni tufanye, twende tusongeshe tuangalie tunafanyaje.
Okay.
Kama vipi nipatie ujira fulani hivi, kwa sababu tunataka tutengeneze. Mimi nafanya, sifanyi kama kazi, unaona, mimi professional kabisa ni fundi umeme wa magari na ni fundi umeme wa majumba na nimesomea Ujerumani kabisa, niko vizuri. Lakini hiyo professional yangu haijanipa maisha hata siku moja. Na nafanya music napenda. Music napenda ya.
KARES Studio. Tukifanya kazi na KARES Studio, Tunawezaje kufikisha ngoma zetu zikapigwa clouds? Kwa sababu kuna watu wengi ambao kwa hapa Kigoma Makasulu wanafanya ngoma zao zinaishia kwenye simu zao, kwenye memory card ama kwenye studio ndogo ndogo hizi ambazo zinarudufu mziki tena sio kwa halali. Labda tukifanya kazi na KARES kuna faida zipi ambazo tunaweza kuzipata ili kuweza kupanua mziki wetu?
Ni kama pale mwanzo nimekuambia kwamba shida moja ni watu wa mikoani wanafanya vizuri sana kazi sana na wana idea nzuri, sema wanakuwa wanakwama kwenye quality, ubora wa kazi. Naposema ubora ni kuanzia instruments, kuchagua aina ya toni, ni toni gani nitumie, kiki gani nitumie, snare gani, vinashikana vipi kulingana na mwimbaji au kulingana na nyimbo.